Dunia ni kubwa sana. Ndani ya dunia kuna mengi sana. Kuna wale wanasema nje ya dunia yako makubwa zaidi yenye kutisha. Karibu sana siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii inaitwa Bongo Star Media, nyumba ya burudani, nyumba ya makala. Karibu sana siku ya leo tuweze kuwafahamu wagunduzi mahiri wanne duniani wanaojutia ugunduzi wao unaoua watu wengi, mamilioni ya watu duniani. Siku ya leo wacha tufungue kurasa tuwafahamu baadhi ya watu ambao dunia kamwe haiwezi ikawasahau. Rafiki yangu aliniambia watu hawa ni watu wa ajabu sana Bongo Star, kamwe hatuwezi tukawasahau. Dunia imeandika historia yao kwamba hivi viumbe, haki ya Mungu, sijui kama kuna vingine vitatokea hatari kama viumbe hivi ambavyo vimesababisha maelfu ya watu kuweza kufariki. Ungana nami siku ya leo tuweze kuwafahamu watu hawa wa ajabu ambao hata wewe utasema hakika watu hawa walioyatenda dunia inateketea hadi leo hii. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kuvumbua kitu cha kipekee na kuleta mabadiliko katika historia ya binadamu ni jambo ambalo linaleta hisia za kufurahisha sana na hisia za kuridhisha nafsi ya yule aliyeweza kubuni. Ni jambo jema sana na la kufurahia kwa wale ambao walikuwa nyuma ya ubunifu mzuri wa mambo mbalimbali kama gurudumu, saruji, injini na mtandao, ambapo watu wengi sana wanapata pesa kupitia uvumbuzi wao. Hata hivyo, si ugunduzi ama uvumbuzi wote unaleta manufaa ulimwenguni. Wapo ambao kusema ukweli wameacha ugunduzi wa kusikitisha na wa kutishia zaidi ulimwenguni. Sasa siku ya leo wacha tuweze kuwatizama hawa wabunifu ama wavumbuzi ambao wameweza kuleta majanga makubwa katika historia ya dunia. Mtu wa kwanza ambaye kamwe hawezi akasahaulika ni huyu jamaa anaitwa Robert Oppenheimer. Huyu ndiye baba wa mabomu ya atomiki. Hakukuwa na mwanasayansi mwingine aliyeweza kuhusishwa kwa karibu zaidi na ugunduzi na utengenezaji wa mabomu ya atomiki wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kuliko huyu bwana Robert. Mwanafizikia wa kinadharia wa nchini Marekani, alikuwa ni mkurugenzi wa mradi wa Manhattan ambao uliweza kutengeneza bomu la kwanza la atomiki katika historia ya dunia. Bomu hilo likatumika katika kulipulia katika jangwa la New Mexico katika operation iliyoitwa Utatu. Ilikuwa ni mnamo Julai 16 ya mwaka 1945. Chini ya mwezi mmoja kabla ya kurushwa kwa bomu hilo huko Hiroshima na Nagasaki nchini Japan, ambapo inakadiriwa kuwa watu kati ya 150,000 hadi 250,000 waliweza kupoteza maisha. Na haya mabomu ambayo tunasema ni mabomu ya atomiki ni kwamba likipigwa sehemu, ardhi ya chini itafunuka, itaenda juu na ya juu itaenda chini. Ndicho kilichotokea huko Hiroshima na Nagasaki nchini Japani. Watu wengi sana waliweza kufariki. Kiumbe mwingine ambaye dunia kamwe haiwezi kakisahau ni huyu bwana anayeitwa Arthur Galston. Huyu ndiye mgunduzi wa kemikali iliyoitwa Agent Orange. Huyu bwana ni mwanabiolojia wa mimea wa huko nchi inayofahamika kama Marekani, na mwanafiziolojia Arthur Galston hakuwahi kufikiria kuwa alikuwa akiunda kitu ambacho kinaweza kutumika kama silaha, kitu kinachoitwa Agent Orange. Eneo lake la utafiti lililenga homoni za mimea na athari za mwanga kwenye ukuaji wa mimea, lakini ugunduzi wake ukaibua silaha hiyo iliyotumika na Marekani katika vita ya Vietnam kati ya mwaka 1962 na mwaka 1971. Kemikali hii ya Agent Orange ilitumika na jeshi la Marekani kupuliza kwenye miti na vichaka wanakoweza kujificha wanajeshi wa nchi ya Vietnam. Inasaidia kuyayusha na kuondoa majani yote kwenye miti kwa muda mfupi sana na kuwafanya maadui, yani wa Vietnam, kuonekana kirahisi sana, na jeshi la Marekani likawateketeza sana wa Vietnam. Kwa hivyo kuanzia mwaka 962 hadi mwaka 1970 wanajeshi wa Marekani Walitengeneza takriban galoni milioni 20 za dawa hiyo ili kuharibu mazao na kufichua maficho ya njia za adui zao. Mbali na kemikali hiyo kupigwa marufuku baadaye, mgunduzi mwenyewe alidai kuwa sayansi ilitumika vibaya. Sayansi inalenga kuboresha hali ya ubinadamu, sio kuipunguzia au kuharibu, na matumizi yake kama silaha ya kijeshi yalionekana kutofaa kwangu, aliweza kuongezea kwa kusema hivyo. Hatimaye akaweza kusitisha kuzalisha hiyo kemikali. Mtu mwingine ambaye kamwe dunia haiwezi kumsahau, huyu kiumbe anaitwa Mikhail Kalashnikov. Huyu ndiye mbunifu wa moja kati ya silaha zinazotambulika zaidi duniani, bunduki ya nusu automatic ya AK-47. Mnamo mwaka 1947, huyu mwamba aliyefahamika kama Mikhail Kalashnikov kutokea huko nchini Urusi aliunda bunduki hii ambayo ilikuwa ni bunduki rahisi, bunduki sugu na ya kuaminika sana, ambayo ikawa silaha muhimu sana kwa majeshi ya Soviet na Urusi, pamoja na nchi zingine kadhaa zikaweza kuamini katika silaha hii, hatimaye zikaweza kuitumia. Pamoja na ugunduzi huo, katika maisha yake yote Mikhail alionyesha majuto kiasi cha kwamba uvumbuzi wake ni mbaya. Anasema kwamba nalala 444. Aliwahi kusema, alikiri muda mfupi kabla ya kifo chake kwamba alikuwa katika maumivu makali sana ya kiroho, kwamba kitu alichokivumbua kimetoa roho za watu wengi sana duniani. Kiumbe mwingine ni huyu anaitwa Alfred Nobel. Huyu ni mgunduzi wa baruti. Ni mtu aliyezaliwa katika familia ya wahandisi. Nobel alifanya kazi na baba yake katika utengenezaji wa vilipuzi, lakini mnamo mwaka 1868 alikutana na tukio la kutisha sana ambalo liligusa maisha yake yote. Wakati akiwa mdogo, wakati mdogo wake wa kiume na watu wengine wanne waliuawa katika mlipuko wa nitroglycerin. Miaka miwili baadaye, mwaka 1866, Nobel alibuni mbinu iliyoruhusu kilipuzi kisicho imara kushughulikiwa kwa usalama ili kupunguza hatari. Alichanganya nitroglycerin na vyenzo na nyenzo ya kufyonza ya vinyweleo, hivyo akaweza kutengeneza baruti, ambapo uvumbuzi huu ulimpatia utajiri mkubwa sana na umaarufu duniani kote. Lakini pia uvumbuzi huu ulileta uharibifu mkubwa sana. Naam, haikuchukua muda mrefu uvumbuzi wake kuanza kutumika kwa madhumuni ya kijeshi. Walitumia katika makombora mbalimbali na risasi na kusababisha mamia na maelfu ya watu kuweza kufariki. Bila shaka Nobel aliyekufa mnamo Disemba 10 ya mwaka 1896 huko nyumbani kwake San Remo nchini Italia. Kiukweli anasema alijutia sana uamuzi wake. Karibu sana, na hivi ndivyo viumbe vinne ambavyo kamwe historia ya dunia haiwezi ikavisahau. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi na kukaribisha kwa mikono miwili, nasema tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kupata habari na historia zote ambazo mimi kama rafiki yako nitakuwa kinara kuweza kukusimulia kila siku. Karibu sana na kutakia siku njema. Enjoy your day.